Akizungumza baada ya kulikagua jengo hilo la abiria uwanja wa ndege wa Mtwara kwenye ziara yake ya siku moja mkoani Mtwara, ambayo pia alipata fursa kutembelea bandari ya Mtwara, Waziri wa Uchukuzi Dr. Mwakyembe amesema pamoja na sehemu kubwa ya ukarabati wa jengo hilo la abiria uwanja wa ndege wa Mtwara kuridhisha, lakini baadhi ya sehemu ya jengo hilo hazikujengwa kwa ubora unaotakiwa na kutaka ujenzi wake urudiwe.
Nimefurahi kuliona, lakini bado nimetoa maelekezo. Umaliziaji wake sijafurahishwa, lakini wameniambia wataalamu kwamba wana mwezi mzima wamepeana wa kuweza kuiboresha hili jengo liwe zuri. Pamoja na uzuri wake, bado wote tumesikia kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege, idadi ya ndege zinazokuja Mtwara zimeongezeka, idadi ya abiria wameongezeka zaidi ya mara tatu katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunahitaji kiwanja kipya.
Alipofika bandari ya Mtwara, Waziri Dr. Mwakyembe alielezwa bandari hiyo ina changamoto nyingi katika kufikia ufanisi, ikiwemo kushindwa kupokea meli kubwa zenye urefu wa mita 300, uchakavu wa vifaa vya kupakia na kushushia mizigo na kukosekana kwa mizigo ya kutosha kunakofanya bandari hiyo kufanya kazi chini ya kiwango kutokana na kutegemea zaidi usafirishaji wa zao la korosho pekee.
Kwa hiyo sasa hivi state of the art ni kutumia containerized cargo. Sasa tuko na hiyo changamoto kuingia kwenye hiyo modern way. Lakini kingine ambacho kinatukabili kwamba bandari zetu zilikuwa designed kwa kukidhi mahitaji ya wakati ule, kwa maana ya size ya vessel. Meli zilikuwa ndogo sana sana, ndefu zaidi ilikuwa mita 180, lakini sasa kuna meli ambazo zinakwenda mpaka mita 300.
Sasa ilifika wakati Mtwara ikawa dormant, kwamba yani cement inayokuja ni tani 1000 kwa mwezi, lakini kwa jinsi inavyokuwa Mtwara sasa hivi demand ni kubwa, na kuna kiwanda cha Bamburi wameingia mkataba na mfanyabiashara mmoja ili waweze kuleta 10,000 ton ya cement, na wao na usafiri wa meli yao, lakini bado bandari hii tutahitaji shedi.
Cha Mombasa,
Kule una staff kule, ikija sio bandarini.
sio bandarini.
Bandari zibaki shughuli za bandari, sehemu ya kuweka mizigo exactly.
Kupokea.
Hata ile intermodal traffic change ifanyike kule, itakuwa kuna treni zinakuja basi zinatoka wapi na wapi huko na malori huko. Lakini ikiendelea mtindo wa zamani, shedi iko bandarini hapa, malori yanakuja bandarini hapa, na kwanza mjue tutakuwa vurugu kabisa.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.